We can definitely make a big dent in it.
Zaidi ya wasichana 750 kutoka shule saba katika eneo la Archers Post, kaunti ya Samburu, wamepatiwa mafunzo muhimu kuhusu afya ya uzazi na usafi wa hedhi pamoja na misaada ya vifaa vya hedhi kama vile chupi, sabuni na taulo za hedhi zinazoweza kutumika tena kwa kipindi cha hadi miaka 5. Hatua hii inalenga kuhakikisha kuwa wasichana hawa hawakosi masomo kwa sababu ya ukosefu wa vifaa vya hedhi. Mkurugenzi mkuu wa shirika la The Samburu Project, Linda Hooper, alisema kuwa kila siku wasichana wengi katika kaunti ya Samburu na sehemu nyingine duniani hukatiza masomo yao ili kukabiliana na hedhi bila vifaa wala uelewa wa kutosha, jambo ambalo husababisha baadhi yao kukosa hadi siku 60 za shule kwa mwaka, sawa na miezi 2 ya masomo.
Hear you singing that song.
Mnaita nini?
Hivi hivi, so sometimes it's regular, sometimes
Haijajaa bado unaweza sustain hizo other times unaendelea kuvaa sawa sawa.
We are making these pads in Kenya, in different parts of Kenya. And our third part is also empowerment. So the women and the men who are making these pads are actually marginalized. So they are either HIV positive or ex-incarcerated women and some men and some teen moms. So we've empowered these women and men to manufacture these pads. And we're really happy to be here. And we've seen a great movement since about 6 years ago. Many people are talking about it. Many people are so empowered. The girls here are so empowered. And it makes me very proud to see that this is a total movement through communities and schools.
We've seen a tremendous, tremendous amount of participation and engagement from the men and boys here in Samburu. We truly believe that we are all on the planet together. So boys' problems are girls' problems and the other ways around. So we've been very blessed today to have 750 students from 7 different schools here in Archers. This is just kicking off our menstrual hygiene program for the spring and summer. Collaboration between Samburu Project and PadMad to provide girls in Samburu with reusable sanitary pads.